I'm ready to die.
Hapo hapo tena hivi. Acha nikupe vitamu,
Nitakutakatisha.
Eh,
vitamu,
Ah, ah,
eh,
vitamu,
ah, ah.
eh, na mimi nikupe vitamu
vitamu, vitamu, vitamu.
vitamu.
Ah, mdogo wangu umeokota.
E bwana, tuko na mmiliki wa hit songs kadhaa kadhaa, hit songs kama tatu hivi mfululizo.
Yeah. Iko vizuri.
Anaitwa Platform. Platform bwana, kwa 2021, yani tuseme December to 2021 to 2023 ametukonga sana nyoyo za fans wa muziki wa kizazi kipya.
Na katu surprise. Katu surprise, katukonga nyoyo, ametuonyesha kuwa inawezekana.
Yep. Kagusa mitima.
Umegusa moyo kwa sababu nyimbo kama hivyo nini nini vitamu kitamu ni kukonge moyo na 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 kitamu kitamu ni kukonge moyo.
Acha nikupe vitamu. Yep.
Ndio wako kuimba unaimba.
Shukrani bro.
Sijajua mtu ulioshirikiana naye, of course naye ni fundi kwenye kuimba, lakini sijajua ile chemistry ile na video jinsi namna mnavyoonekana mnavyorendemka.
Yeah. Yeah.
Je, katika maisha ya uhalisia unarendemka vile vile au maisha ya mlikuwa mnatuigizia? Hilo sijataka, ningetamani sana kulijua.
Nadhani hilo sasa ni swali lake. Yeye mwenyewe anajua shukrani.
Wewe hapo ndio tuambie wewe.
Binafsi uwezo wangu unajieleza. That's why unaona mpaka leo nipo.
Unajua Sudi kumekuwa na
Anamaanisha ni ndani ya mahusiano.
ndani ya mahusiano ukiacha kwenye video, yaani unaona
Yeah. Ni vitu mnavyoviona kwenye video ndio hivyo hadi kwenye mahusiano.
Kwani DC mbona unaonekana kama una wasiwasi hivi, labda kwenye lifestyle, labda kuna unahisi kuna vitu vitakuwa tofauti?
kwa sababu kumekuwa kwa sababu wanakwambia matoto mahandsome kama hawa wanaitwa, of course unisamee, lakini kuna maneno unajua mtu akuona hivyo unaimba nyimbo laini nini, unasikia mlamba lips yule.
Yeah.
Wanaaminika kuwa yule kama mimi nimelala nimechoka nataka nipumzike. Umefanya nini? Kama mimi nimechoka nataka nilale nipumzike. Kwa hiyo kwenye maisha ya kawaida uko vizuri.
Niko vizuri kabisa.
Na leo nilikuwa nasikiliza Ruby alikuwa kwenye Leo Tena, alikuwa anafunguka kwamba platform sasa ndo alishindwa, maana aliulizwa, wewe DC ulikuwepo, aliulizwa na Dau kwamba wewe ni single mother, akasema no, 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 no.
Kaupiga? Sio single mother.
Mimi sio single mother.
Independent woman.
Independent tu, yani katika kumlea mtoto,
Mlea mtoto.
Yeah.
ila yani mtoto ana baba, ila sio baba biological hayupo kachimba, ila baba ambaye yani ndo yupo kwenye analea vizuri mzee, hongera bwana.
Kuna baba anamsaidia. Analea sasa hivi.
Shukrani pia.
Lakini sasa isijekaa kumbe wewe unalea naye una vitu vyako unataka vikamilike, kwa sababu yule wa mwanzo naye alikuja hivyo hivyo. Alikuwa mnyenyekevu, mimi niliwapa show wale. Yule ndio alikuwa anapokea hela kuuza ule. Show za Ruby.
Kwa na maisha na platform anapokea hela za show.
Naye sijekaa na umekuja kwa njia hiyo hiyo, unaanza vizuri, baadaye unapata nafasi unamkimbia Ruby.
Hamna. Mimi
Tuthibitishie hilo halitatokea, maana hivi vinakaa kwenye kumbukumbu.
Yeah.
sawa.
Tuthibitishie halitatokea hilo.
Kwanza mimi nimemkuta Ruby yupo na watu wake, unajua. Yupo na nikimaanisha yupo na timu yake. Kwa hiyo
Ila
mimi hapa pia amenikuta na watu wangu. Kwenye biashara, inapofika swala la kibiashara, sina ruksa mimi ya kumuingilia kimaamuzi ya kuhusu biashara yake, lakini naweza kumshauri. Na kuna mawili, auchukue ushauri wangu au asiuchukue. Kwa hiyo hata katika masuala yake ya shows akinihitaji twende, nitaenda kama mtu wake. Lakini kwenye masuala ya biashara huwaga anasimama yeye mwenyewe na watu wake, yeah, sure.
Unamwacha yeye mwenyewe. Ruby.
Hii hapa vitamu wimbo mliutungia wapi? Mkiwa mko bedroom au mkiwa bathroom au kitchen pia na yenyewe ni room eh?
Yeah. Nilitoka kwake nakumbuka, nikawa nipo maskani nimefika tu asubuhi.
Wewe unakaa kwa Ruby, unatokaje kwake sasa?
Hapana, mimi na kwangu bro.
Hauna kwako bwana. Ruga bwana, unakaa kwa Ruby. Wewe sema tu nilitoka kwa Ruby nikaenda kwa mshikaji.
Hapana, mimi na kwangu. No. Mimi naishi kwangu.
Mimi Ruby kasema leo. Kwa Ruby kadanganya.
Ruby akanikuta nipo kwangu mimi.
Mwache amalize DC.
Umeona? Nimetoka kwake nimerudi maskani, mimi nilikuwa nakaa Mbezi hapa. Kwa hiyo
Ulikuwa unakaa, sasa hivi ndio mnakaa pamoja.
Sasa hivi umeama. Nafikiri anakuja pole pole, anakuja, anakuja.
Sawa.
Utanielewa Sudi. Mwishoni utanielewa eh?
Okay, yes. Nilipotoka kwake nikafika home pale, sasa nilitumiwa beat. Producer zangu mimi ni Aaron, ni mtu ambaye pia amehusika sana pia kwenye muziki wangu, kwa hiyo yes, Aaron name on the track.
Alo name eh?
Kwa hiyo kama amenitumia beat nikaisikiliza, nikaiandika pale, then nikamtumia yeye mwenyewe. Akaomba wimbo wewe wake. Kwamba imbe mwenyewe. Nikamwambia hamna, ilikuwa next project yangu kwa sababu baada ya Katu nilikuwa na wish pia nitoe kitu kingine kizuri. Kwa hiyo akaniambia basi tufanye wote. Kwa hiyo tukaingia studio, nilikuwa nishaandika nyumbani. Kwa hiyo tukaenda studio kwa Aaron, tukaufanya na yeye mwenyewe alipenda sana.
Kaua. Alipenda eh?
Yeah, sure.
Sawa sawa.
Wakati
Na okay, sawa.
naongea na
Acha kwanza niwaambie kitu kimoja waelewe. Kwenye biashara na mapenzi hatujaviingiza hivyo vitu.
Hamjavishirikisha.
Hatujaviingiza kabisa. Kwa hiyo wategemee kumuona Ruby yule yule ambaye alivyokuwa single na anafanya muziki wake, lakini pia wategemee kumuona platform ambayo wamemuona kupitia Ruby pengine, kwa sababu nakubali hiyo wengi wameniona kupitia Ruby.
Na ulitembea na wale makoti yale.
Yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo haviwezi vikachanganywa hivyo vitu viwili.
Ulitembea sana
Mimi na Ruby tupo kwenye mahusiano, basi mahusiano yanabaki maisha ya kawaida. Ikifikia kazi, mimi nipo kwenye kazi yangu na yupo kwenye kazi yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hatuwezi tukavimix hivyo vitu.
kwa pamoja.
Yeah.
Hivi amewahi kukwambia kwa nini anakupenda? Sisi wa Tanzania tunahisi anakupenda kwa sababu ya unaimba na unatunga nyimbo.
Yeah.
Breezy bwana, kuwa mkweli. Najua kuna kitu utakusema Sudi mwenyewe.
Na okay, sema nitaka kusema nini?
Kwepa. Yaani watu ni kweli Ruby
Yeah.
Unahisi Ruby amekupendea nini?
amekupendea muonekano wako, kamodo, kauso kako, kwa sababu rangi yako.
Kwanza Ruby haja ni approach yeye.
Wewe ndio umemtongoza.
Mimi ndo nimemapproach.
Asi hatutaki kule kutongozana.
Yes, kwa hiyo kwenye kumapproach kwangu mimi, kutokana na vitu ambavyo mimi nimemuelezea.
Tuambie alichokupendea wewe. Kwa hiyo wewe una tabia mbaya. Hasa Kusa na amezaa na Ruby.
Yeah.
Wewe unapataje ujasiri kwenda kumtongoza shemeji yako? Kwa hiyo unakubali kwa wewe una tabia mbaya.
Jimbo lilikuwa
Umemzunguka mbuyu Kusa. Yaani umemzunguka mbuyu.
Tayari Kusa rafiki yako na ameshazaa naye.
yeah. Okay.
Kitendo cha kusema unainua mguu na kwenda kumtongoza shemeji yako ambaye unasema mlikuwa mnashinda wote.
Okay, sawa.
Tena urafiki wa platform na Kusa ni kwamba yani ile nzeze nzeze, yani mixer unajua kukomentiana kwa katika lugha yao Kisambaa.
Za kinyumbani. Wa Vancouver,
Sawa.
Wa Vancouver.
wandobo. Msenze baba na Vancouver wandobo.
Nzeze.
Wamukeye, wamukekeye.
Sawa. Labda niliweke sawa hilo kidogo.
Ruby alikutongoza wewe.
Unajua haikutokea tu kwamba naenda kumtongoza Ruby.
Ulishawishiwa najua.
Sikushawishiwa na mtu, lakini ni moment ambayo ilitukutanisha mimi, kwa sababu sijai kupata nafasi ya kukaa naye hivi, na
Mlilewa. Ndio uliniambia. Pombe mbaya Sudi. Pombe.
tulikuwa studio siku hiyo. Tulikuwa studio, kuna kazi yao nawafanyia pale.
Yeye na Kusa.
Hapana. Na msanii mwenzio wa kike. Kwa hiyo nilikuwa nafanyia hiyo kazi. Baada pale tukawa tumebadilishana namba za simu. Kwa hiyo tulianzia hapo. Ushaelewa?
Yaani mimi nimepata picha yani kwamba kumbe Kusa katika urafiki wenu alikuwa anamficha sana Ruby usikutane naye.
Ana heshima.
Na hata kipindi yuko naye yeye hatukuwahi kuwa rafiki.
Yaani
Wakati yuko na Ruby hatukuwahi kujuana hata kidogo. Mimi na Kusa tumeanza kuzoeana yuko na auntie.
Yuko na anti mmekuwa marafiki. Sasa leo umeweka clear.
Yeah, sure.
Kwa sababu hiko mimi kinanipa wakati mgumu.
Yeah.
Nasema hili jimbo huyu alikuwa rafiki yake. Na baada ya rafiki yake jimbo lilikuwa la Mose Iyobo. Jimbo kutoka Mose Iyobo likaja kuangukia kwako. Ulipata ujasiri gani?
Kwenye Mose Iyobo mimi sijathibitishiwa kwamba alikuwa na Mose, lakini ninachojua kwamba
Kumbe ilikuwa project.
Hakuwahi kuwa naye. Leo sikazungumza.
hakuwa, yes, hakuwa kuwa naye, na kwa mimi nilikuta jimbo liko peke yake, na kama angekuwa na mtu angekuwa hanihitaji pia basi asingenikubalia.
Leo alisema leo. Ilikuwa wazi.
Kwa amenikubalia kwa sababu naye pia kwa sababu zake yeye mwenyewe pengine ameziona kwangu, ambapo ameona yeye tunaweza kufiti.
Yuko single. Alikuwa yuko single.
Umeibuka kuwa mkubwa ghafla sasa hivi. Unasema nimeona kuna baadhi ya page wanakushindanisha na watu ambao wakongwe.
Yeah.
I like that. Nimependa. Unahisi kufika pale kwako kwa uwezo wako wa kuimba au mbebo? Kwa sababu sasa hivi wasanii wanakuambia kuna njia nyingi za kwenda mjini.
Yeah.
Unaweza kuimba kwa njia ya kwanza ukaenda kitonga cha mapenzi, ukapeleka ukapush mapenzi mbele, nyimbo nyuma.
Yeah. Yeah.
Unahisi umesogea wewe mpaka hapa ulipo kwa uwezo wako binafsi wa kuimba au kwa namna moja au nyingine unahisi kwa sababu mimi penzi nimefanya nini?
Yeah. Kwanza uwezo wangu binafsi kwanza, kwa sababu kama kazi ingekuwa mbovu, hata kama mapenzi yangekuwepo asingefanya kazi iende, wala watu wasingejua kwamba dogo kweli anaimba au mshikaji kweli anaimba. Kwa hiyo naamini kwamba kazi ndio imefanya mimi nimesogea, lakini Ruby pia amechangia, amehusika sehemu yake. Kwa hiyo kazi imehusika zaidi na Ruby pia akahusika.
Sawa sawa. Na kwenye mahusiano yenu nani anahusika kwenye kuweka vibunda mezani?
Ruby alisema.
Eh?
Ruby alisema.
Hapana, hapana, hapana. Unajua hata situation ambazo mimi nafanya
Na wewe kumbe unatoa?
hata situation ambazo tunafanya video, kwa sababu unajua mimi sina management. Mimi niko tuna washikaji zangu, brother na brother mwingine anaitwa Edson. Ni watu ambao tuko watatu tu. Kwa hiyo kidogo chake Edson, Bigo tuna mix.
Edson naye anaweka hela. Nimekuja si ndio kama meneja yako sasa hivi anasimama. Anaweka hela.
Yaani tunajichangisha wenyewe kilichopo mfukoni.
Mnachanga, mnachanga.
Yes.
Na Edson ndo meneja wa Ruby pia.
Ruby ana meneja yake leo kaja naye.
Hapana, Ruby ana manager wake. Yeah.
Ah, okay.
Kanipigia suti kama Ikulu leo.
Yes.
Wewe Ruby yule mwanamke yule atakuja kujua.
Yes, kwa hiyo sisi inapofikia swala letu la project tunafanya wenyewe na vitu kama hizo. Ninachomshirikisha tu ni kwamba mama, leo naenda kushoot, nafanya hivi na hivi, poa. Kama ana uwezo, ana nafasi, tunaenda wote, anaangalia vinavyofanyika, lakini kwenye project zake pia kama ninacho namchangia, kama anacho ananichangia.
Uhisi kama wewe unatumiwa na Ruby kumuumiza Kusa?
Sifikiri hicho kitu kwa sababu mpaka yeye anaamua kunipa utu wake ni kwamba pia yeye ameniamini na anajiheshimu pia, kwa sababu sio rahisi mtu kumpa utu wako tu akauchezea.
Urafiki wenu na Kusa unaendelea?
Hapana.
Hapana.
Na hao wameshablokiana.
Lakini
Wameblokiana.
Hapana,
Sikuanzia WhatsApp.
hauendelei.
hatujablokiana.
Hauendelei kwa sababu wewe hujamcheki tena Kusa, au ulimcheki akakukaushia au akakuchana bwana.
Ni nadhani mara ya mwisho ilikuwa kwenye project ya Kato wakati natoka. Ndio ilikuwa message yake, ndio hapo tuliishia wote.
Tena message aliandika mbaya. Da!
Hapana.
Mliandikia nani?
Alimwandikia da, umefikia hapa.
Hapana.
Sema alikuwa andika message gani?
Hapana, hapana, aliandika tu congratulations.
Kusa message kanitumia.
Hongera bwana, kazi nzuri. Nikamwambia shukrani blood. Hivyo kwa hiyo tokea hapo ndo nikaja tu kuona amekata.
Kakublock.
Ah, hajani block ila tu ni unfollow ilifuata.
Sawa sawa.
Alikuwa unfollow.
Yeah.
Mama Rayma, niliwahi kuzungumza naye mzazi mwenzako, akawa anasema kwamba Sule bwana siku hizi hayupo karibu kabisa
Po, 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 po.
Na mtoto wake.
na mtoto wake Rayma tangu uwe kwenye mahusiano na Ruby.
Analea mtoto sio wa kwake.
We.
Miziwa, kununua minepi, maguo ya kifahari.
Ah, okay.
Mtoto wako anaishi katika mazingira magumu sana.
Magumu sana sana.
Na sisi tukamtembelee tumpelekee zawadi mtoto wake.
Inshallah.
Usijisaulishe.
Sasa unajua bwana, ujue wanawake bwana, sometime anaweza akaongea kitu ambacho akawaaminisha watu lakini hakipo, you know? Kwa sababu hicho unachoniambia mimi ni kitu ambacho ndo kinaingia kwenye masikio yangu. Alafu sasa hivi wanawake wa michongo hapo sana.
Mzazi mwenzio leo unamuita mchongo. Yaani bwana, yupo dada mmoja leo kusema hawa watoto endi sababu, hawa watoto maendi sababu hawa. Ndio maana kwa jamaa mmoja akamwambia tafuta mtu mwenye sura personal. Hawa nyinyi style yenu mnasumbua, Kusa anasumbua, wewe unakusua.
Hapana. Hapana.
Yaani nyinyi mnasumbua ile sura nzuri, mnasumbua, mnasumbua, mnasumbua.
Hapana. Hapana.
Yule dada wa mchongo mzazi mwenzio, Sasa wa michongo ndio yule ndio tunamdiscuss yeye.
Siwezi nikasema wa mchongo, lakini nasema wadada wa sasa hivi wengi ni wa mchongo, yes. Kwa mimi silijui hilo.
Da, mtoto mara mwisho kumuona lini?
Yes, silijui hilo. Mimi simjui mtoto, kwa silijui.
Rayma, hujakutana naye?
Yes, simjui. Hapana, silijui hilo.
Kwa nini hujakutana naye?
Amlete, ampeleke Tanga kule kwa mama. Si yupo mama huko.
Hata mama yako ndo alikutana naye, alimtia mimba.
Sasa vipi mimi nakutana naye wakati mtu sijai kumuona?
Tena uzuri bro wako yupo hapa.
Yeah.
Wanawasiliana tu vizuri sana na shemeji yake.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Hamjui?
Anamtumia picha, anaangalia bwana hii damu yetu. Yaani ngoja, kwa nini mimi sio kwako wewe?
Yeah.
Yaani watu wa sampuli hii, wewe wa pili, Kusa kaenda akamtelekeza na Alia.
Yeah. Yeah.
Hawa watu wazuri na akina dada wakomi. Hawa watu wazuri wazuri kwa mwenye muona unamuona kwa sababu mpole hivi unamuona. Mwangalia alivyo. Endi sababu mpole. Anaimba unasikia jamani kaka anaimba yule. Lakini kosea njia.
Uzae naye.
Anakuita wa mchongo.
Kwa hiyo Rayma haumfahamu na wala humtambui.
Hamna. Hapana bana.
Kumfahamu anamtambua. Usikatae.
Simfahamu wala, yani hilo swala mimi ni geni kwangu.
Na Angel haumjui pia.
Angel Masaki.
Ah, wewe ndio tuambie sasa.
Angel Mama Rayma.
Maana wewe alikuja na Angel Masaki, kwa hiyo kuna Angel, Angel walikuwa wengi, kwa hiyo mimi si
Sitajua.
Mama Rayma.
Wote walipita nao.
nachanganyikiwa eh.
Wote walipita nao.
Ah, nilipita nao wapi sasa kaka?
Sasa umewajuaje?
Mimi siwajui, siwajui.
Okay.
Yeah.
Hauna mtoto?
Sina.
Okay.
Ila inshallah nikipata ni jambo
Mimi na Ruby
Inshallah ukipata.
la heri.
Mimi nilikuwa nataka swali langu la mwisho inshallah kupata mtoto huko.
Yeah, ni jambo la heri. Naam.
Jambo la mwisho, muziki umekuwa na challenge sana sasa hivi.
Yeah, sure, sure.
Kumekuwa na ugumu sana.
Yeah.
Walioko juu hawasogei wamestaki, walioko chini hawapandi.
Yeah, sure.
Umejipangaje kuja kupenetrate katika hii game? Kwa sababu tumeona sasa hivi waliokuwa juu wameishiwa ubunifu.
Yeah.
Hakuna kitu kingine.
Wote wameishiwa?
Hamna ubunifu waliokuwa juu.
Cha kwanza mimi
Kwa sababu wasanii wengi Sudi, nikwambia ukitoa wasanii waliotoa album waliokuwa juu ambao tunaweza kusema single zao zinaweza kuendelea nani, hawa wasanii wengine hakuna, wana nyimbo wanazotoa ni zile zile.
yeah.
Juzi umeona Diamond katoa nyimbo ni zile zile, yani kama vile anarudia maudhui aliyokuwa ameyafanya nyuma. Why? Ni yale mapenzi. Unajua?
Utu Alikiba
Kidogo mtu ameangalia pembeni nyanja nyingine, nyanja ya kulalamika kwenye Bongo Flava.
kidogo kidogo.
Ngoja nikwambie, nakuja huko. Kwa nini nakwambia? Kwa sababu ukiacha Ukiacha kuyasifia na kuyalalamikia na kuyapongeza, tunataka something extra, kwa sababu angalia wa Nigeria wenzetu walivyovuka, kina Davido, kina Burna Boy, wameruka kihunzi fulani.
DC utu unasema kidogo. Tema mate chini.
Pu pu. Utafanyaje? Usitoke na swali langu.
Okay.
Utafanyaje kuweza kupenetrate? Kwa sababu walokuwa chini wapo kwenye level ile wamestack.
Yeah.
Wewe utatumia njia gani au umejipangaje kupenetrate?
Cha kwanza ni ubunifu kama ulivyoongea, lakini pia kitu ambacho nakishukuru sana generation yetu kidogo, sio kidogo, tumekuwa na upendo. Vijana ambao tuko hapa, kina Diode Music, kina Ronzi, Mavokali, ni watu ambao yani hao vijana ambao wanafanya vizuri sasa hivi, ni watu ambao tuko na love. Kwa hiyo hapana, yani kwa hiyo hata unapoona mwenzio hapa kidogo anaenda sio, ni lazima umchane, mwanangu hapo mbona kama unaenda kushoto.
Hamwekeani hivi. Unamshtua.
Kwa hiyo kikubwa sisi tunachokiamini ni ubunifu na kufanya kazi kwa juhudi na kuangalia wakubwa wapi wanakosea, si tupite wapi. Hicho naamini kitatupitisha njia sahihi tofauti kabisa na wakubwa ambao wanapita.
Ruby katoa sensa.
Yeah.
Muli kausifia wewe upaki mkongo. Na anasema nyimbo ile wewe umeiandika.
Yeah, nyimbo nimeandika mimi.
Umeandika sasa.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ulikuwa
Ina maana Kusa alikuwa anampakia mkongo.
inavyoonekana kwa sababu mpaka kaandika hicho, yule sikamwambia vitu vya ndani. Mwezi ulikuwa hivi, mwezi hivi.
Alafu ndo kaandika.
Huyu akaanza kwa mimi imba, mimi sipaki mkongo na kufikisha hutaki kushare. Ulifikiria nini?
Kwanza ni idea tu mimi nimekuta studio kwa Alon M pale na nikaisikiliza nikamwambia, mama kama na feel kitu unaweza ukapita. Kwa hiyo nilifanya kile ambacho mwenyewe nilikuwa na feel kwa wakati huo, nikampitisha vile ambavyo yeye mwenyewe angeweza kupita. Kwa hiyo hata mwenyewe alipokuja kusikia, nilipomaliza kuiandika nikamsikilizisha, hebu sikiliza. Yeye mwenyewe alienjoy, alipenda sana kwamba ni muziki wa tofauti, lakini pia nilikuwa natamani kumfanyia kitu cha utofauti, unajua.
Sawa sawa.
Yes.
Full package mdogo wangu nimependa.
Platform, wewe role model wako kwenye muziki wa kizazi kipya ni msanii gani?
Hapa nyumbani.
Tajia watano ambao yani
Watano, okay. Kuna King.
King Kiba.
Yes, kuna Simba.
Diamond Platnumz Mwambino.
Kuna Harmonize, Rayvanny, Ommy Dimpoz. Tommy Flavour pia ni mtu ambaye nampenda sana.
Sawa sawa.
Yes.
Sio mchezo.
Yeah.
Umesikia hiyo list hiyo?
Nimeipenda.
Mafundi watupu hao.
Nimependa na wapi?
Kuna King Kiba, kuna Diamond, kuna umesema Rayvanny, kuna Harmonize,
Harmonize.
Ommy Dimpoz,
kuna Ommy Dimpoz, kuna
Ommy Dimpoz.
Tommy Flavour.
Tommy Flavour. Tommy Flavour anapita njia za hatari.
Ambao watu wote ambao wana
Lakini Tommy Flavour ni kizazi kipya zaidi.
Yeah.
Wanasema sijui platform, sijui ulikuwa kwenye lebo, sijui yule CEO sijui wa lebo ulikuwa kwenye mahusiano naye, sijui mkaja mkagombana, sijui ikawa hivi ikabidi na wewe uondoke, sijui.
Yeah. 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 Ndio.
Mahusiano yamekuwa ni silaha yako kubwa.
Kwenye
kwenye mafanikio, njia zangu za mafanikio.
Njia zako yani.
Yale unajua sehemu hapa
kwamba hapa nikipita natembea.
Unatembeza.
Hamna.
unapata unachotaka una move on. Unapata unachotaka una move on. Unapata unachotaka.
Is it true?
Hapana, hapana. Kwanza
Au tu yale ilikuwa tu mahusiano yalitokea tu baada ya kazi?
labda niliweke sasa sawa kwa sababu mimi sijai kuliongelea popote. Hicho kinachosemekana pengine inawezekana ukweli, lakini kisiwe na ukweli. Mimi na huyo CEO tulikutana na mimi nikampa mawazo yangu ambayo nilikuwa nayo. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia alikuwa kama hiyo kufungua hicho kitu, kwa sababu mimi nilikuwa na talent.
Mawazo gani? Kufungua lebo.
Yes, mimi nilikuwa na talent, mimi ni msanii. Na yeye alikuwa anataka, kwa sababu walikuwepo wawili, yupo Castro na huyo sio mwenyewe, kwa sababu wote ni mabosi pale. Kwa hiyo nilikutana nao mimi nikawapa mawazo yangu. Ni watu ambao hawakuwa na idea hiyo, lakini walikuwa wanapenda muziki. Kwa hiyo mimi kukutana nao nikawapa hiyo idea, nao walikuwa wanapenda kitu ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo wakafungua hiyo management, wakanisign mimi kama msanii. Lakini sasa labda ile love ambayo nilikuwa naonyeshewa pale, watu wakawa wanapelekea kwamba natoka na sio. Lakini kitu
Mbona watu wanasema hivyo, mlikuwa mnatoka baadaye mlipopigana kibuti kwenye mahusiano ikabidi iharibu kazi ya muziki tena.
yeah. Hapana, mimi nilifikia makubaliano, yaani makubaliano yalifikia mwisho tukaachana. Hivyo.
Ila kabisa.
We DC sio uko unaniambia hapa eti kwamba baada sasa hivi platform kuwa ana slide na mambo yake yanaenda vizuri na nini na nini, management inamtaka tena, yani kule level kweli. DC wewe umepata wapi hizo taarifa?
Wameona hiyo za ndani kabisa.
Mbona sasa yeye anasema kwamba amemaliza muda?
Muda na wanakuhitaji kwa udi na uvumba urudi.
Hapana, hapana.
Oho.
Mimi ninachojua contract
Kitu gani kinakwamisha?
Wanahitaji moyo, wanahitaji na nini?
imeisha.
Content.
Mimi ninachojua kwamba mkataba wetu ulishaisha hivyo.
Content zipo huku.
Kwa hiyo Mimi na wale watu tunaheshimiana kwa sababu nje tu ya muziki kuna maisha mengine, unajua. Sijawahi kuwa disrespect wala hawajawahi kunikosea, kwa hiyo bado ni familia yangu na tunaongea tu vizuri, hatuna tatizo. Kwa sababu ukiangalia sasa pia na msanii mwingine.
Lakini kwako waliwekeza sana unajua.
Unajua alikuwa anamtembezea nani?
Kipindi kile cha mwanzo ulikuwa nywele rangi hizi. Wewe mtu alitoa
Alikuwa anatembeza bakora.
Toa bwana.
Mzee baba alikuwa anatembeza bakora.
Mbona mambo ya rangi haya? Zamani kule ulikuwa
Vua kofia, mbona umeficha hiyo?
Vua bwana rangi kali.
Hii bana na project sijaimalizia.
Sawa.
Kwa hiyo ipo maalum hiyo. Sema lakini mambo bulbul.
Kwa nini ndugu yangu?
Uko vizuri.
Bwana, platform hivi karibuni ameachia ngoma mpya, au sio bwana? Talk to your fans platform, alafu ndo vile mzee.
Bwana mambo vipi? Ngoma yetu ya Huu tayari imeshatoka, inapatikana kwenye digital platform zote.
Ndio.
Inapatikana YouTube pale video.
Ndio.
Ndio kwanza bado ya moto, kwa hiyo tuendelee kusupport muziki mzuri kwa sababu muziki mzuri naamini ndio kila kitu na unakupunguza stress. Yes. Ahu.
Yes,
Bwana, huu ndio.